Aliyekuwa afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga Hassani Bumbuli, ambaye kwa hivi sasa nafasi yake imerithiwa na Ali Kamwe. Hassan Bumbuli huyu ndo aliyomtambulisha Aziz Ki majira ya saa 9 na dakika 10 na kuzua gumzo Tanzania nzima, usajili ambao ulitikisa nchi. Aziz Ki ambaye alikuwa anawaniwa na Simba pamoja na Yanga, Hassan Bumbuli ndiyo katika uongozi wake walimtambulisha mchezaji huyo majira ya saa 9. Kwa hivi sasa na yeye ametambulishwa NMB, na NMB na yeye amewashukuru kwa kuandika hivi: ni heshima kubwa kwangu kujiunga na benki bora Tanzania. Ubora wa benki ya NMB uliodhihiri katika kila nyanja unanipa picha kwamba nimejiunga na timu bora na imara sana, timu ya ushindi. Ndugu zangu, karibuni sana NMB Banki kwa huduma bora za kifedha na zenye uhakika saa 24 nchi nzima. Benki bora, huduma bora, NMB karibu yako. Hii ni nukuu ya Hassan Bumbuli mara baada ya kutambulishwa NMB na ameshare kwa Watanzania hii leo. Lakini mzee wa Jambia Wilson Uruma akiwa katika kipindi cha EFM anasema alipigiwa simu na Hassan Bumbuli na kuomba kwamba Watanzania wamuunge mkono, na yeye kule ni afisa uhusiano wa NMB kwa Tanzania nzima, japokuwa hapa NMB wenyewe hawajabainisha kwamba amepewa kitengo gani, lakini wanamtambua kama mfanyakazi wao, na yeye ameshia picha zake, na huyu ndio mfanyakazi mpya wa NMB mara baada ya kuachana na Yanga. Na kwa hivi sasa Ali Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, ndio aliyerithi nafasi ya Hassan Bumbuli ambaye kwa hivi sasa ana shine na NMB. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.